Mtazamaji wa TAKUKURU TV, bila shaka unafahamu jukumu la kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa ni la kila mmoja na si serikali pekee kama baadhi ya watu wanavyodhani. Unaweza kushiriki kwa kutoa elimu kuhusu madhara ya rushwa kama ambavyo warembo hawa ambao ni washiriki wa shindano la Anti-Corruption Miss Dodoma Talent mwaka 2023 walivyofanya kwa kutoa elimu kuhusu madhara ya rushwa ya ngono kwenye shindano la kumtafuta mrembo mwenye kipaji cha kuelimisha jamii kuhusu ubaya wa rushwa ya ngono na jinsi ya kuikabili. Shindano hilo lilifanyika jijini Dodoma ambapo mgeni rasmi alikuwa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Pili Mbaga.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa naomba niendelee kuwapongeza wote mlioshiriki jioni ya leo. Kama ulivyotangulia kusema kwamba tutampata mrembo ambaye atakuwa balozi wa kwetu mkoa wa Dodoma, ambaye atakwenda kuhamasisha mabinti wenzake kuepukana na rushwa ya ngono. Kwa kweli rushwa ya ngono sio nzuri, lakini hata rushwa ya fedha nayo sio nzuri. Hacha ngono, hata rushwa ya fedha nayo sio nzuri, inamnyima haki mwananchi. Lakini vile vile kwa mabinti unaweza kupata magonjwa, unaweza kupata magonjwa. Kwa hiyo rushwa sio nzuri ya ngono, ya fedha nayo sio nzuri. Tunaungana wote kuipinga rushwa. Kwa kweli rushwa ni adui wa haki. Rushwa inaweza ikakusababisha usipate haki yako, na hasa kwa mabinti wetu vijana. Kwa hiyo lazima tupambane sisi, na mimi ni shauri tu, mashindano haya ndugu yangu Alexi, ni vizuri ukayafanya kila mkoa ili wapate na wao balozi wa kwenda kuyasemea na kuelimisha vijana wenzao. Lakini vile vile hata vijana wa vyuo waweze kuendelea kuhamasisha vijana wenzao. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie kila la heri.
Warembo hawa walipata fursa ya kufafanua kuhusu rushwa ya ngono, athari zake, jinsi ya kukabiliana nayo na namna ya kutoa taarifa.
Rushwa ya ngono hutokea pale ambapo mtu anatumia cheo chake ama anatumia mamlaka yake katika maisha yake ya kila siku kwa ajili ya kujipatia faida ya kingono ama faida ya kimapenzi kutoka kwa mtu ambaye anahitaji haki ambayo ni haki yake kisheria. Anaweza akatumia vigezo kama kumpandisha mtu cheo ama kumpatia huduma kwa haraka. Ila ikumbuke kwamba hiyo ni haki ya mtu ambaye anatakiwa aipate, ni haki yake kisheria. Hivyo basi, ni haki ya kila Mtanzania, mimi, wewe, pamoja na marafiki zetu, pamoja na majamaa zetu na ndugu zetu, kuitokomeza rushwa ya ngono. Endapo umeshakutana na changamoto hii ama unamjua mtu yoyote ambaye ameshakutana na hii changamoto, tunakuomba upige simu namba 113 au utume SMS kwenda namba 113 au utembelee kituo chochote cha TAKUKURU ambacho kipo karibu nawe, ili huyo mtu ambaye ameomba hiyo rushwa aweze kushughulikiwa ipasavyo. Asanteni.
Ziko sababu kadhaa zinazopelekea rushwa ya ngono. Sababu hizo ni kama zifuatavyo: mmomonyoko wa maadili, tamaa ya mwili, umaskini, utandawazi, uhaba au uchache wa fursa. Pia naweza kusema kutokuzitambua haki na wajibu kama raia wa Tanzania. Hivyo kama wanajamii, sisi tuliopo hapa, mmoja mmoja, nyinyi wote, tusifumbie macho kosa la rushwa ya ngono. Endapo utakutana na mtu ametenda kosa la rushwa ya ngono, ni muhimu kama mwanajamii au raia wa Tanzania kuhakikisha kwamba unatoa taarifa katika ofisi za TAKUKURU ili kumalizana na swala la rushwa ya ngono. Hivyo inatupasa kama wanajamii tusifumbie swala la rushwa ya ngono au tuvunje ukimya kwa kutoa taarifa TAKUKURU au Ukapiga namba zao 113 au *113#.
Asante kwa swali. Nipo mbele yenu kuwaelimisha juu ya athari za rushwa ya ngono. Zipo athari nyingi, lakini nitataja baadhi. Nazo ni pamoja na rushwa ya ngono inakiuka haki za binadamu, inavunja taratibu za kazi, pia utawala wa sheria, inafanya uongezeko wa mimba za zisizotarajiwa ambayo inasababisha watoto kuzidi mitaani. Pia inasababisha ongezeko la magonjwa ya zinaa ikiwemo ukimwi. Pia rushwa ya ngono inasababisha kuongezeka kwa wanafunzi wasiokuwa na uwezo, pia kuajiri watu ambao hawana sifa za kupewa kazi. Hivyo basi, inapotokea unapotambua mtu ameomba rushwa ya ngono ama wewe pia umeombwa, toa taarifa. Usikalie kimya kitu kama hicho. Ina madhara mengi katika jamii, haswa wewe unayeombwa, hata yeye anayeomba inaleta sifa mbaya sana.
Manufaa mbalimbali yamejitokeza kutokana na watu kukataa kufanya vitendo vya rushwa ya ngono. Manufaa hayo ni pamoja na kulinda heshima na utu, kuwajengea ujasiri wanawake wengine wasiendelee kukubali kudhalilika, kuvunja ukimya na kuondoa masuala ya kwamba vitu vya ngono havizungumziki hadharani, kusaidia kuleta wasomi wenye uwezo, kuongeza utendaji kazi wa taasisi, kupunguza magonjwa ya zinaa yatokanayo na masuala ya ngono kama vile ukimwi, na mwisho kabisa kupunguza mimba zisizotarajiwa ambazo zinapelekea ongezeko la watoto mitaani. Asante.
Katika shindano hilo mataji yaliyoshindaniwa ni matatu, ambayo ni Miss Talent 2023, Balozi wa TAKUKURU 2023 na Balozi wa Elimu 2023.
Naomba kumtaja Win Bernard.
Aha. Warembo jamani. We. Aha.
Mimi nami nitamtangaza balozi wa TAKUKURU ambaye Amina Ramadhani.
Napenda kumtangaza kwenu balozi wa elimu ni Jamila Memba.
TAKUKURU TV iliongea na mmoja wa watu waliohudhuria shindano hilo, Beatrice Alois, ambaye ni mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Mipango Vijijini cha Dodoma, ambaye anaeleza umuhimu wa elimu dhidi ya rushwa ya ngono hasa kwa vijana walioko vyuoni.
Kikubwa ujumbe ambapo ulikuwa ni kuhusu kuzuia rushwa ya ngono, ambayo hii ni rushwa ambayo imekuwa common siku hizi in every sector huwa inatokea na nini. So kuandaliwa event kama hii inakuwa very effective kwa maisha yetu kama sisi ambao tupo vyuoni. Pia inazidi kutupa ile elimu, madhara ya kuwa na hii rushwa ya ngono, namna gani tunaepuka, ambao unakuta watu wengine inakwamisha ndoto zao. Hii rushwa ya ngono inakwamisha ndoto zao wakiwa chuoni, kwa sababu wanalazimika kufanya vitu ambavyo hawakuwa wanataka kufanya, lakini wanalazimika bila kujua wanapata wapi msaada. Lakini kutokana na events kama hizi tunakuwa tunaweza kujifunza namna ya kuepukana na hizi changamoto and how to stand on our standards na ku stand on our values, kwamba mimi sitaki rushwa ya ngono, na bila rushwa ya ngono pia naweza maisha yangu yakaendelea. Ama nikikutana na changamoto ambayo natakiwa nitoe rushwa ya ngono, nafanyaje? Tumepata kupata hiyo elimu hapa.
TAKUKURU mkoa wa Dodoma walikuwa moja ya wadhamini wa shindano hilo lililokuwa jukwaa la kufikisha elimu dhidi ya rushwa kwa umma.
Ningependa nichukue fursa hii kuwapongeza washiriki wote Nyie wote ni washindi. Jamani, naomba wote tuwapigie makofi. Na tumesikia hapa wote tutakuwa na balozi wa kwetu na mabalozi wengine, lakini wote nyie ni mabalozi. Kwa hiyo tunawategemea sana, na kazi ambayo mtakuwa mnaenda kuifanya ni kazi kubwa, ni kazi ya heshima, ni kazi ambayo tunaithamini sana. Hongereni sana, na sisi wengine wote tuwasapoti kwa kuwa mabalozi.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo hatuna la ziada kwa leo. Tunakusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Hadi wakati mwingine, kwa heri na asante kwa kuwa nasi.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.